Kasongo ni muongo. Siulize mimi. Hiyo mtu anakudanganya amekuangalia namna hii. Hii mtu ako uongo mpaka nimeanza kushindwa kama majina yake kamili ni William Ruto. Mimi siamini sasa. Na huyu mtu simuulize mimi, my cousins, makuzo, msipotee kazini yenu wakiwa hapa. Si mimi nilikuwa na yeye? Si nimpatia kula milioni 4 akakuwa rais. Sasa nyinyi, mimi nilimpatia kula milioni 4 akanifanya hivyo. Na nyinyi? Eh? Eh? Hiyo mtu ni mnyama na hana utu. Na mimi nataka kuambia my cousins, I've come here as a member of the family. Mimi sitaki mpotee nikiona. Kwa sababu hii mtu wako uongo sana. Sasa hii kiti ameahidia watu karibu 8. Ndio hiyo anasema hiyo kutenga. Pigia huyo mama makofi. Sasa niulize. Mimi niliita Musalia na Weta. Nikaambia hii mtu alituchenga. Alituahidia barabara, maji, ameruka. Si tuende tuonane yeye tumuulize. Musalia, muoga. Alikuwa anatetemeka namna hii. Anasema Omwami, mimi nikiuliza mambo ya Waluhya yangu inaweza potea. Vile mimi niko na yangu, wacha nichunge ile niko na. Haya, nikaita Weta, wewe bwana speaker, hii Kiingereza mingi si tuende kwa Kasongo. Tumuulize barabara 1000 kilomita iko wapi? Nzoia iko wapi? Dams iko wapi? Wetangula akaniambia, wewe kijana, chunga yako kwa kwanza. Mimi niko speaker na hii Kasongo ni mkali, naweza kwenda kutetea Waluhya yangu ipotee. Mimi nikakuwa mjinga, lakini mjinga mzuri. Nikatetea watu yangu, yangu ikapotea. Weta akakosa kutetea watu yake, Waluhya wakapoteza, akabaki na kiti. Musalia akakataa kutetea Waluhya, akabaki na kiti. Sasa mtafuata hao viongozi? Sasa si Eugene Wamalwa wako hapa? Ni dume si dume? Ako msimamo hana. Si gavana Natembeya ako hapa? Si Edwin Sifuna iko? Si Kilio ako? Si muko na viongozi? Sasa mtafuata watu wanafuata mambo yao na tumbo zao. Sasa nyinyi watu wangu, my cousins, please tushikane tutoe hii mtu. Na hasa tuweke mambo ya raia mbele, sio hii ya viti ya viongozi. Na ndio mimi nikasema wacha nipoteze yangu, lakini mimi nisimame na watu yangu. Lakini tangu wanitoe nimemkaza. Umeona vile amekonda? Umeona? Nikaze nisikaze? Nihangaishe nisihangaishe? Juzi amekuja pale Nyandarua kwa mazishi. Mliona? Pale inaitwa Olokalau. Hakuna boma haina mzee. Hapo ni kwangu nyumbani. Nikamwambia Kasongo kuja hapa polepole. Hapaja kuja hapa na kelele. Hapa ni boma ya mzee. Nikamwambia nitakupatia nafasi uongee. Nikamsomea dakika 30. Nikamwambia wewe ni mwizi. Si mliona? Alikunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Ya mwisho huyu kijana yangu Kilio mtampanga? Kilio apewe asipewe? Anatosha hatoshi? Huyu governor yenu si ni mtu ya Kasongo? Sasa mkiua nyoka muue pamoja na maya. Huyu Barasa aende nyumbani, akuwe one term. Huyu Kilio ni kijana shupavu, akalie kiti, akuwe governor wa Kakamega. Mtamsaidia Kilio? Wacha nione kura ya Cleophas Malala, Cleophas Malala, Cleophas Malala. Bas, mimi niko tayari. Yule tutasikizana, tukisikizana ni Eugene, nitamuunga mkono. Si ndio? Tukisikizana ni Kalonzo, nitamuunga mkono. Tukisikizana ni Natembeya, nitamuunga mkono. Na mimi naomba tukisikizana ni mimi, mnipee. Mtanipea? Kwanza wakipea mimi, hii jamaa nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Unajua alikuwa anasema ati Riggy G ni mkabila, ati hana wafuasi, ati ni mlimani. Riggy G yako na wafuasi hapa hana. Wapi wafuasi ya Riggy G hapa? Wapi wafuasi ya Riggy G? Bas, si mambo ni hayo. Mimi naomba Bwana Natembeya, Bwana Eugene Wamalwa, Bwana Malala, mimi nimefunga mlima, kifunguo iko na huyu Justin Muturi. Kalonzo amefunga Ukambani, kifunguo iko na huyu Wambua. Nyinyi mfunge hapa, hapa Western.
Akina Faruku wasikuje hapa kutukana nyinyi. Nani atakaa na kifunguo? Eh? Nani atakaa na kifunguo? Oh, Natembeya. Ni mtafunga hapa? Mfunge hapa. Huyu jamaa tumemfungia mlima, amefungiwa Ukambani, amefungiwa Pwani. Mfunge hapa. Wajaluo pia wamefunga, akose pahali ya kwenda. Hata huko kwa Kipsigis, juzi nimekuwa na uchaguzi karibu ninyoroshe yeye. Karibu aanguke hapo. Huyu jamaa akwame kabisa, atoke aende nyumbani, kwa sababu ni mtu ya kusumbua watu. Harambee! Mtakuja kunitembelea kuko wa Manyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Eh? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na hapa ni Malava. Mulembe Nation. Muko sawa sawa? Riggy G amefika hapa kusikiza ground. Asikize asisikize. Hapa Malava mnasemaje? Malava mnasemaje? Ati? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Mtu ya kutenga. Mtu ya Singapore. Adui ya Waluhya. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Bas, mimi nimefika hapa. Hi cousins. Hi cousin. Hi cousins. Makazini wapendane wasipendane? Makuzo watembeleane wasitembeleane? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Mimi nimefika hapa kwa my cousins kuambia pale mlimani wamenituma na salamu. Mmepokea? Pale mlimani wanasema tutafute one single presidential candidate wa kupambana na Kasongo. Hapa mnasemaje? Hata nyinyi mnasema namna hiyo? Wangapi wanasema tutafute one candidate? Mimi nataka niseme this is a 202 moment. History is repeating itself. Mwaka wa 202 Wakenya wote walishikana wakatoa one candidate anaitwa Mwai Kibaki, akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Makamu wake akakuwa marehemu Kijana Wamalwa. Vile watu walishikana 202, history is repeating itself, si ndio? Watu ya hii magharibi walishikana na watu ya mlima, wakashikana na watu ya Ukambani, wakashikana na watu ya Pwani, wakashikana na watu ya Nairobi, wakashikana na watu ya Nyanza. Kibaki akashinda asubuhi na mapema. Hii uchaguzi ya mwaka huu ni kali sana, na mimi nataka nitayarishe my colleagues na wale wote wa Kenya wanataka one candidate, na yule ataondokea ataenda peke yake. Kweli ama uongo? 202 mimi nilikuwa hapa, tukakuja na Musalia, alikuwa vice president, alikuwa amepotea njia, hakuwa anajua, anakaa tu pale Muluru. Waluhya walihama kita, hakuwa na habari. Yeye ni vice president, amesimama kiti ya bunge ya Sabatia akaanguka. Alianguka hakuanguka? Kwa sababu huyu Musalia hasikizake ground. Hata saa hii amepotea, amepotea, hajapotea? Hata hii Weta amepotea. Hii Weta amekuwa youth winger ya UDA. Mtu amesoma Kiingereza mingi anafuata mtu ya standard 2 anaitwa Faruku. Ni aibu, si aibu? Sasa ujue Kasongo anachezea Waluhya. Anatuma Faruku, wewe kwenda tangaza ati Weta atakuwa president 2032. Na yeye Kasongo ameita Musalia, amemwambia wewe utakuwa president 2032. Ametoka hapo ameita mama anaitwa Wanga, ile governor. Kasongo amemuita, amemwambia wewe ndio utakuwa. Amerudi ameita ile mzee anashindwa kutembea anaitwa Oburu. Amemwambia wewe mzee, wewe kuwa tayari 2032 nitakuachia. Ameenda pale Pwani, ile mtu anauza madawa ya kulevya, si mnamjua? Si mnamjua? Anaitwa nani? Ameahidiwa pia mtu ya madawa ya kulevya. Ameenda kwetu, ametafuta ile mtu anaitwa Soprano. Si mnajua Soprano? Mnajua Soprano? Ile deputy president Bonoko, ni Bonoko si Bonoko? Tukakalia pale ati pia ameahidiwa. Anaambiwa Soprano pia kuwa tayari. Anasema ni fire si fire. Eh? Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Sasa Kasongo ameahidia watu karibu 8. Sasa hapa alikuja na mimi nilikuwa pale. Tukakuwa na mkutano na yeye na Musalia na Weta na Soprano. Tukaandika mkataba. Na niko naye hapa, leta hii mkataba. Si niko hapa? Hii ni coalition agreement ya United Democratic Alliance Party UDA and Amani National Congress ANC pamoja na Ford Kenya. Wenye kuweka sahihi ni Kasongo, Weta, Musalia, shahidi ni Soprano. Mimi nikakataa kuweka kidole. Mimi nikasema wacha nisikie na masikio. Hapa ikaandikwa Waluhya wakipigia Kasongo, Musalia atapewa kiti ya Prime Cabinet Secretary, akapewa. Ikaandikwa akipata Weta atapewa kiti ya National Assembly. Sasa baada ya viongozi kupata, ikaandikwa mambo ya wananchi. Ati Kasongo akipata within 5 years atajenga kilomita 1000 hapa magharibi. Ati atanunua equipment mpya ya Mumias na Nzoia. Ati ataleta project ya dams. Ikawekwa mambo 19. Mpaka wa leo ile mambo yote iliandikwa hapa ni mambo mawili peke yake Kasongo ametimiza, ya kupatia Weta kazi na Musalia. Hiyo ni yake na bibi yake. Mambo ya watu ya magharibi kuwekewa uongozi 2032. Wacha nikuambie Weta, huyu Kasongo anakuahidi ati atakuachia uongozi 2032. Haiwezekani kwa sababu 2027 tutakuwa tumepeleka Yesu Goi. Si ndio? Sasa nyinyi watu ya Mulembe mtakubali uongo ya Kasongo?
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.